Salaam Young African kimewasili hapa bandarini jijini Dar es Salaam kikielekea kule visiwani Zanzibar kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Muungano, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young African kimewasili muda huu hapa bandari ya Dar es Salaam. Safari inaanzia hapa, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisa habari na mawasiliano klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe amesema kwamba msafara utaanzia hapa bandari ya Dar es Salaam, kisha watafika Unguja, na baada ya hapo wataenda kupumzika na jioni wataianza safari kutoka Unguja na kuelekea kule visiwa vya Pemba. Lakini safari ya kutoka Unguja wataitumia kwa njia ya ndege, kwa maana kwamba hawataweza kutumia usafiri mwingine zaidi ya usafiri wa ndege. Hapa ni bandari jijini Dar es Salaam, kama unavyolitazama gari hilo hapo ya Dar es Salaam Young African limeshaweza kuwasili hapa na tayari kabisa kuwashusha wachezaji. Lakini kikubwa kinachoendelea hapa, gari hilo hawapo wachezaji na kila mchezaji anakuja kwa muda wake. Tulimwona Ali Shaban Kamwe amewasili hapa na kufika katika bandari hii na kuelekea ndani, lakini pia tumeona viongozi mbalimbali. Nimemwona mzee Sudi amefika hapa, lakini pia nimemwona mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga naye pia amewasili hapa, lakini pia Stephane Aziz Ki nimemuona hapa gari yake, lakini pia akiambatana na Bakari Mwamnyeto, wote wamewasili hapa. Max Nzengeli pia nimemuona, Boka Shadrack Boka, bila kusahau Ikanga Lombo naye pia amewasili hapa. Gari hilo limewasili, lakini pia utaratibu wa kuja siku hii ya leo ni kama vile kila mchezaji anakuja kivyake. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kinachoonekana hapa, na mashabiki wameweza kujitokeza, lakini sio wengi, lakini pia inawezekana kwa sababu kubwa ya hali kuwa mbaya ya mvua ndiyo ambayo imepelekea mazingira kutokuwa rafiki kweli kweli. Lakini pia mvua ni kali hapa bandarini na wachezaji wanafika hapa na wanaelekea moja kwa moja katika station hiyo ya bandari, kwa maana kwamba wanaenda moja kwa moja katika chumba cha ukaguzi na baada ya hapo wanaelekea katika boti ambayo inayoweza kusafiri majira ya saa 6 kamili za mchana. Lakini pia huyo hapo ni moja kati ya vijana ambao wanaotumika kwenye kitengo cha habari na mawasiliano klabu ya Young African, wote wako hapo, lakini pia viongozi mbalimbali wakiwa wanashuka hapo wakielekea ndani. Kennedy Musonda nimemuona kapita hapa kwa haraka zaidi, nimemuona Max Nzengeli pia amepita hapa kwa haraka zaidi, lakini pia nimemuona viongozi mbalimbali nao pia wameweza kufika katika maeneo haya. Na kubwa ni kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Muungano ambayo michezo hiyo imeanza siku ya jana, na jana tuliweza kushuhudia JKU akicheza dhidi ya Singida Black Stars na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya goli 2-2, lakini mwishowe mchezo ulienda kuamuliwa kwa mikwaju ya penati na mwishowe Singida Black Star yeye ameondolewa katika mashindano hayo ya Muungano na yeye atarejea Dar es Salaam kwa ajili ya ratiba zingine. Lakini kubwa kuliko michuano hii ya Muungano, Simba yeye hakuweza kushiriki kutokana na majukumu ya michezo ya kimataifa ndiyo ambayo yaliyoweza kumpelekea yeye. Huyo hapo ni kocha huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young African kama unavyomtazama hapo, naye pia akiwasili hapa, mambo yakiwa yako bulbulu. Nilikwambia mara ya kwanza leo kila mtu anakuja kivyake. Gari limekuja tupu na baadhi ya watu wengine, lakini idadi kubwa ya wachezaji wamekuja kwa magari yao binafsi. Huyo hapo unayemtazama hapo ni kijana wa under 20 ya klabu ya Young African, naye pia ameshawasili hapa kwa jina maarufu anajulikana kwa Zungu, naye pia huyo hapo kijana anaingia bandari na kwenda katika boti ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Hilo hapo ni gari la Stephane Aziz Ki, yuko pamoja na Mwamnyeto Tunasogea hapo ili kuweza kupata picha nzuri. Huyu hapo ni Stephane Aziz Ki, huyu hapo Kio anafunga, Kio anafunga Stephane Aziz Ki akielekea ndani. Nyuma ya gari hilo, siti ya nyuma yuko Mwamnyeto. Kemgongo Media tuko hapa tayari kabisa kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa bandari ya Dar es Salaam, na kikosi cha Yanga kikiwasili na tayari kuianza safari kuelekea kule visiwani Zanzibar. Nilikwambia mara ya kwanza msafara utatoka hapa Dar es Salaam kwenda Unguja, na baada ya hapo Unguja kikosi kitapumzika, na baada ya hapo huyu hapo ni Ali Shaban Kamwe amevaa kanzu nyeusi akiwa na yeye anaingia katika station hiyo, bandari hiyo kuelekea kule ndani kabisa. Hii ni Kemgongo Media, tuko hapa. Tembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia YouTube, andika Kemgongo Media.